Kuna kusudi la Yesu kutuokoa. Kwa nini Mungu alimtuma kutuokoa? There is a purpose. Kuna kusudi. Anataka tuwe watu wa namna gani, tuweje. Lakini pia na sisi tunapokuja kwenye wokovu, tuna matamanio yetu, tuna uhitaji wetu, tuna nia zetu. Kwa haya mambo mawili yote sio mabaya na yote yanaendana. Kuna mtu anaelewa hapa leo? Ninarudia, nisikize vizuri. Kuna makusudi ya Mungu kutuokoa. Yaani alimtuma Kristo msalabani kwa makusudi. Yes. Na kusudi lake linasimama kuwa kuu, number one, kwamba watu wangu waokolewe, warudi kwenye fellowship na mimi, warudi kwenye ushirika na mimi. Kwa anatuokoa kwa kusudi kubwa ili tutimize kusudi lake hapa duniani. Tumwabudu yeye, tumuinue, tumtukuze. Kusudi number one, Mungu analiweka yeye mwenyewe. Lakini pia baada ya kuokolewa tunakuja kanisani. Hata sisi tuna makusudi yetu. Lile kusudi la kwanza linabeba sehemu kubwa sana, linaweza kujikuta linabeba mpaka ile makusudi ambayo sisi tunayo. Linaweza kubeba kwa mfano unahitaji kuwa na utoshelevu kwenye maisha yako. Na moja ya utoshelevu ni afya njema, kuwa na maisha mazuri, kuishi vizuri, na ni kusudi la wokovu linabebwa ndani ya maisha ya wokovu. Nasema na mtu mahali hapa. Na hata yale ambayo Mungu amekusudia tuyafikie, na yenyewe yana mchakato wake vile vile kama haya ambayo sisi tunayatamani. Mungu kuna mahali anataka tufike kama kanisa. Kuna namna ambayo anatakiwa tuwe. Na kwa mfano tutakapokuja kuanza ile advanced course January, hiyo special advanced course ya Roho Mtakatifu na imani, tutazungumza vitu vingi sana na utaona jinsi ambavyo Mungu alikusudia mambo ya ajabu na makuu ndani ya maisha yetu. Lakini cha ajabu ni kwamba watu wengi sana hawatafuti kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yao, na watu wengi sana pia wanaishi kana kwamba hawana kiu na chochote kwenye maisha yao. Sasa unajikuta unakuwa kituko cha kawaida tu, unakuwa mtu wa kawaida tu. Listen, haupaswi kuwa mtu wa kawaida. Haupaswi kuwa mtu wa kawaida kwa sababu Mungu anayekaa ndani yetu sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Na kuna vitu kama vitano nataka kuvizungumzia haraka haraka asubuhi ya leo. Vitu kama vitano ambavyo vinaweza kukusaidia ukakua ukafika pale ambapo Mungu alikusudia. Na lazima uwe serious kwenye haya mambo, angalau haya matano, angalau haya matano ambayo nataka kuyazungumzia asubuhi ya leo. Angalau haya matano ambayo nataka kuyasema hapa. Na watu wengi sana wanataka kuishi wanavyotaka, wanataka kuishi wanavyojisikia. Now listen, watu wengi tumepita hata shule darasa la kwanza la pili, si ndio? Lakini unapoenda kuandikishwa shule, pale shule unaishi unavyotaka. Unaishi unavyotaka. Unajua mimi ndo nilisoma kitu kimaajabu ajabu. Nafikiri mimi ni mmoja wa watu ambao tumesoma kimaajabu ajabu. Nilipoenda darasa la kwanza walikataa kuniandikisha. Sababu I was very small, nilikuwa bado mdogo kulinganisha na wale ambao wako darasani. Sio kwamba miaka imetimia ya kwanza la kwanza. Lakini nimeenda wakati ambao wanakusanya vijiji vya ujamaa. Sasa wanapokuwa wanakusanya vijiji vya ujamaa, wanakusanya hivi vijiji ndio vinakusanywa miaka hiyo. Na mimi nataka kuingia shuleni. Wakaja kuibua vitu vya ajabu huko vijijini. Unakuta mtu kama huyu hajasoma anaitwa la kwanza. Serious kabisa, la kwanza linakuja jamaa kama hili. Mengine yameshaoa. Yalikuwa yanakuja makubwa sana, kaa darasa la kwanza. Anakuja binti, tulisoma na binti mmoja anaitwa Esther Shaga, mrefu kama usimama. Alianza la kwanza. Alafu tunashindana kukimbia na tuacha wote. Wanasema anakimbia sana, anakimbia sana yeye mkubwa. Alikuwa anakimbia amenyoka namna hii, mrefu. Mrefu sana, alafu sijawahi kumuona tena, sijui yuko wapi. Nasikiaga sio alikuwa wapi wapi. Mrefu sana, mkubwa, anatushinda. Wanasema anakimbia sana. Huyu. Baadaye nikaja kugundua alikuwa akimbii sana, hatukuwa level yake. Sisi tulikuwa wadogo, yeye mkubwa. Nao mimi nikaingia darasani. Wakanirudisha, rudi nyumbani. Wakarudishwa wengi na mimi nikafyagiliwa rudi. Sasa mwisho ilikuwa ni watoto 45. Mwisho 45. Na ni mkondo huu. Siku hizi si darasa la kwanza A, la kwanza B, haikuwepo hiyo vitu. Haikuwa na hayo mambo ya zamani. Ilikuwa ni watu 40, watoto 45, darasa limefungwa. Na madawati hapo wanakaa watatu watatu, darasa limefungwa. Kwisha habari.
Mimi nikasema sirudi nyumbani. Nikakataa kabisa. Nikakosa pa kukaa. Nakumbuka pale darasani kulikuwa na pipa limekatwa hivi na chokaa. Ndio nilikuwa nakaa hapo. Mimi naweza kupiga magoti hivi naandikia pale. Lakini mwalimu mmoja, yule mwalimu wa darasa la kwanza, was very kind to me. Alikuwa mzuri. Nilienda kumtafuta siku moja nimpe zawadi kwa sababu kama sio yeye nisingesoma, ningerudi. Kwa hiyo nisingemaliza kwa wakati ambao nilimaliza. Alinipa ushirikiano zamani tulikuwa tunapewa vibao cha kuandikia, kibao. Na mimi akanipa kibao cha kuandikia. Ananigawia tu na mimi naandika. Kila siku niko darasani, sina uniform, sina chochote, naenda ninavyotaka. Mimi peke yangu ndio nilivunja sheria ya shule. Kwa sababu nilikuwa sio mwanafunzi rasmi, sijaandikishwa. So I kept going, naenda, naenda. Mpaka ile mwezi wa 6 tunafanya mtihani wa temu ya kwanza, ndio kituko kilitokea. Na hata wakati tunajifunza somo la mwandiko, ile daftari zenye, kuna daftari na mistari fulani hivyo, hiyo niona hiyo unajaza mle, alinipa. Hakuninyima kwa sababu nimeng'ang'ania. Alafu akikagua hata usafi, mwalimu akipita na kiboko mimi alikuwa ananifanyia tu hivi, anapita, huyu hata sio mwanafunzi. Anaendelea, anaendelea, anaendelea. Na mimi nipo tu, Mungu pande, Mungu sawa. Alafu sikuwa na viatu. Nikikwambia kiatu changu cha kwanza nimevaa lini, hautaamini. Mimi nimevaa kiatu kama naenda form 1 kwa sababu ile, yani tena ni ndugu yangu mmoja, mtoto wa mamangu mkubwa mmoja alikuwa mwanajeshi. Akasema aya, ngoja nikutafutie kiatu. Akaniletea buti ya jeshi zile za kike, za wanawake. You know, that was my first shoes. Ndio maana napenda sana viatu kwa sababu nilikomolewa na mimi navikomoa kwa jina la Yesu. So akanipa hicho na ndio nilienda nacho form 1. Sasa yule mwalimu ilipofika mwezi wa 6 mtihani kufanya, nikafanya, akakusanya, akasahisha. Alikuwa ananisaishia. Hata mwalimu mkuu alikuwa akipita alikuwa anaitwa Makakara. Hata akipita, na alikuwa mume wake. Yule Makakara alikuwa ni mume wa huyu mwalimu Mesuri. Akipita, hata kama vile sipo yani mimi nilikuwa sipo. Wananitania majina mengi. Wengine wananiita waziri, nilikuwa hata sijui maana ya waziri. Ni majina ni mengi. Lakini sasa mwezi wa 6 ule tumefanya mtihani akasaisha, akamfuata mwalimu mkuu. Ambe mwalimu, akatoto ndio kamekuwa ka kwanza darasani. Akasema, Akajiandikishwa lakini. Akasema wakati huo wameshatoroka wengi. Yale makubwa makubwa. Amesharudi kuchunga ng'ombe huko. Wakasema sio umepungua kama wa sita, muandikishe. Wakaniandikisha rasmi. Na sasa rasmi wanasoma matokeo. Matokeo walipofika darasa la kwanza, wako watatu wa kwanza wanapata zawadi. Na wa mwisho yule anapata zawadi ya kuzomewa. Mimi darasa la kwanza wa kwanza wakanitaja mimi. Wewe, wewe, ilikuwa sherehe shule nzima. Kila mtu ananifurahia yani, alafu ni kadogo shule, ni shule nzima kadogo. Mimi nilikuwa mdogo shule nzima. Wewe fikiri ni mdogo darasa la kwanza. Sasa utakuwa kuna mwingine tena. Wewe si mdogo darasa la kwanza, wewe ndo mdogo. Haya huku mbele huku balaa. So nikafurahiwa na kila mmoja, nikapewa penseli 3, daftari 3 na vifuto 3. Sasa sikiliza mwendo wangu wa kurudi nyumbani siku hiyo. Nimebeba hapa, hakuna mtu kushika. Nataka niwahi nyumbani wajue. Afu watu wananichelewesha njiani. Watu wananichelewesha, nini, wananizinga. Mimi nataka niwahi wajue. Ilikuwa ni furaha. Hiyo ni historia ya tofauti. Lakini otherwise kuna utaratibu. Baada ya hapo mama aliambiwa mshonee uniform na kaguliwa. Sasa na mimi nikaanza kukaguliwa miguu. Umesugua miguu? Mwanafunzi sasa lazima ufuate utaratibu. Maisha yoyote bwana yana utaratibu. Sema amen. Yeah, hata kanisani unapokuja kanisani nao kuna utaratibu. Now listen, I want to teach you something. Naamini sihitaji hata kuuliza hili swali. Kila mmoja anataka kuwa mtu fulani. Kila mtu anataka kuona mafanikio ndani ya maisha yake. Na anataka kuishi maisha ya ushindi. Na anataka kumuishi Kristo kwa utimilifu wake. Now, principle number 1, andika. Jambo la kwanza muhimu sana Jambo la kwanza ni neno la Mungu ndani yako, kuliishi neno. Andika kujilisha neno, feeding the word, kujilisha neno. Jambo la kwanza hili, lazima uwe mtu wa kujilisha neno. Hii mnatangaza ni nzuri, lakini nataka niichochee kidogo. Kujilisha neno. Nao nisikilize vizuri sana. Nisikilize vizuri sana. Ninaposema kujilisha neno, uwe mwanafunzi wa neno. Kuna watu hapa mna madigrii, mlijilisha yale masomo, mkajilisha. Kuna watu mnaitwa mainjinia hapa, mnaitwa accountants, mwingine madaktari mko hapa. Mmekuwa madaktari kwa sababu mmefanya yale mafundisho ya udaktari kuwa sehemu ya maisha yenu, kuwa ndio maisha yenu. Kama hujachukua neno la Mungu kuwa maisha yako, kwamba hii ndio dira ya maisha yangu na haya ndio maisha yangu, huwezi kuwa kile ambacho Mungu anataka uwe. Watu wengi wanasoma neno tu kwa kujisikia. Usisome neno la Mungu kwa kujisikia. Soma kama mtu unataka kufanya mtihani. Soma kama mtu ambaye unashindana. Tamani kuwa kitu cha tofauti. Tamani kuwa mtu wa tofauti. Mtu ninayezungumza na wewe hapa, nisingekuwa jinsi nilivyo kama bila neno la Mungu ndani yangu. Nina address gani? Nimetoka wapi? Why people are looking for me? Kwa nini watu wananitafuta? Kwa nini watu wananiona ni wa maana? Kwa sababu nimemchukua Mungu ndani yangu. Na the thing is, unapojilisha neno, unaanza kuwa sehemu ya neno. Na ndio maana jinsi ulivyo ni matokeo ya chakula unachokula. Yes, the way you are ni matokeo ya chakula unachokula. Last time nimekuja hapa tulizungumzia maneno kidogo, si ndio? Wewe ni matokeo ya chakula unachokula. Sawa? Unaachaje? Watu wajanja wenye akili wanajali afya zao kuliko vitu vingine vyote. Si mnanielewa? Sasa kama unajali afya yako ya kiroho, kula sasa ni tofauti na neno la Mungu. Neno la Mungu usile kidogo. Lenyewe nataka upakie, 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 upakie sana. Kula sana, jilishe sana. Now there is B, hiyo ni A yake. B yake kwenye neno la Mungu hapo. Meditate the word. Tafakari neno. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii kutafakari sio swala la mpango. Watu wengi wanafikiri kwamba kuna muda unaweza ukakaa hivi ukasema ngoja nitafakari neno la Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Nisikize vizuri hapa. Chochote unachokijaza ndani yako kinaanza kujicheua chenyewe. Si mnanielewa? Nyie mnaokunywa soda mnajua mkinywa Coca-Cola au Pepsi, mnajua tu ukishaibugia inaanza kidogo kahewa kanatoka, si ndio? Sikia be, huo mmejiandaa. Huo mmejiandaa sasa na bewa. Sinakuja yenyewe. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Neno la Mungu likijaa ndani yako, unajikuta linajirudia lenyewe ndani yako. Linakufikirisha. You go to bed, linafanya kazi. Unasinzia, linafanya kazi. Unaamka, huko kwenye daladala, unaenda kazini, unaenda wapi, linatembea, linaanza kuja. Ukiona hiyo hali haikutokei, ujue neno la Mungu haliko ndani yako. Haliko ndani yako. Na hiyo ndiyo njia mojawapo ya kufikia hatima ambayo Mungu amekusudia, neno la Mungu ndani yako. Watu hawali, hampendi kula, jilishe. Hebu geukia mtu mmoja mwambie jitahidi kula. Na nilishawaambia, nisikilizeni vizuri hapo. Kukua ni maamuzi ya mtu. Hata watoto tunaowazaa, hao wadogo hao, kukua ni maamuzi ya mtoto na jitihada ya mtoto, sio ya mama. Hakuna mama fundi wa kukuza mtoto, hayuko. Unaweza wewe ukazania usafi na vitu vingine, lakini habari ya kula ni ya maamuzi ya mtoto. Kuna vitoto havitaki kula na huwezi kufanya chochote. You decide, unaamua kukua au kutokuwa, ni maamuzi yako. Nasema na mtu hapa ndani. Ni maamuzi. Hata wewe labda baadhi yenu mna watoto mnahangaika, unanunua hiki, si unampa apate appetite na nini? Hakuna cha appetite, mtoto ana appetite. Hamna. Analambalamba anaacha, tunajisikia vibaya. Lakini watoto warafi, kuna watoto wengine wanajua kula. Shika hivi anabugia, hiki anabugia, maganda anabugia. Kila kitu anabugia. Ni tu ameamua. Ana asili hiyo. Wewe kuwa mtoto mrafi, mwambie jirani yako tuwe watoto warafi. Tumuone Mungu kwenye maisha yetu. There is no, hakuna habari ya kushindwa kwa mtu aliyejaza neno la Kristo ndani ya maisha yake. Wakolosai 3:16 anasema nini? Anasema neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu. Wakolosai 3:16. Neno la Kristo likae kiasi gani?
Kwa wingi ndani yenu, kwa wingi ndani yenu. Anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. That's why hakuna nyimbo nzuri zinatoka ndani, hakuna maneno mazuri yanatoka ndani, kwa sababu hakuna cha kuzalisha kitu kizuri kutoka ndani yako. Ukijaza neno la Mungu, kuna vitu vinazalishwa kutoka ndani yako. Kuna watu unajikuta mnawaza mawazo mabaya juu ya wengine kwa sababu uko peke yako, umejaza vitu vya hovyo ndani yako. Wewe unaangalia movie, wewe za ajabu, unaangalia tu simu yako, everything. Neno la Mungu halina nafasi kabisa. Kuna watu once they wake up in the morning, kitu cha kwanza ni simu tu, kila siku ni simu tu, huna muda wa kusoma neno. Unajua kuna vitabu vile vinaitwa tenzi za rohoni, sawa jamani? Unaona pale inaitwa tenzi za nini? Kuna vitabu vinaitwa tenzi za rohoni. Tenzi maana yake ni tungo. Yaani tungo kutoka katika roho yako. Yule aliyeandika alikuwa mtu wa rohoni, akaandika vitabu vya tenzi za rohoni. Lakini haimaanishi kwamba yeye amemaliza. Kila mmoja unatakiwa kuwa na tenzi zako. Kila mmoja unapaswa kuwa na tenzi zako. Maneno yako yanasema, kinywa chako kinasema neno gani? Moyo wako unaachilia vitu gani? Umejaza nini ndani ili uweze kuzalisha nini? Ukiona watu wamejaa kwenye masengenyo, ni kwa sababu ndio mambo uliyoyajaza ndani. Kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo. Kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo. Umejaza nini wewe ndani yako? Umejaza kitu gani? Tafuta kuwa mtu wa maana, usitafute kuwa mtu wa hovyo hovyo. Ukitaka kuwa mtu wa hovyo unajaza vitu vya hovyo. Unataka kuwa mtu wa maana unajaza vitu vya maana ndani yako. Kwa namba moja ni nini nimesema? Kujilisha neno. Anasema kwenye Matendo ya Mitume 20:32. Anasema na wakabidhi katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kufanya nini? Kuwajenga. Laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Linaweza kukujenga, the word. Yesu akasema nitalijenga kanisa langu. Alikuwa anamaanisha nini? Yeye ni neno. Nitalijenga kupitia mimi ambaye ni neno. Nitalijenga. Always you people are crying. Mnalia, si nini? Imetokea ubaya. Anasema nitalijenga, milango ya kuzimu itafanya nini? Halitalishinda. Kwa sababu gani? Ninalijenga mimi mwenyewe. Neno la Mungu likiwa ndani yako, wewe ni neno. Nothing can touch you. Listen, once you are full of the word, ukiwa umejaa neno, yeyote anayekugusa amemgusa Yesu moja kwa moja. Huwezi kutisha eti kwa sababu unafunga na kuomba. Kufunga kwako na kuomba bila neno ndani ni bure kabisa. Na usikie, namba A nimekuambia ni kusoma neno, na B yake nikasema unalitafakari, si ndio? C yake hiyo namba moja hiyo ina C yake inaitwa kutembea katika kweli. Unaanza kutembea katika kweli. You become real. Unakuwa halisi kwenye neno. Unakuwa halisi kwenye neno. Unaenenda na neno, unatembea katika neno. Haufanyi vitu kwa sababu umefikiria, unafanya kwa sababu neno limeagiza. Hata kama vimekaa vibaya kiasi gani, hata kama vinaonekana vifai namna gani kwenye macho ya wanadamu, lakini so long as Mungu amesema kwenye neno lake, hilo ndio la maana. Sasa Mungu amesema, hapo matokeo ni lazima. Ndio maana Yohana anamwambia Gayo, anasema kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli, naomba ufanikiwe katika mambo mangapi? Yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe alianzia rohoni. Huwezi kuwa na mafanikio nje, huwezi kuwa strong nje kama roho yako ni weak. Nisikilizeni vizuri sana. Kanisa ni kitu cha tofauti sana na mnavyofikiria. Mara nyingi nimesema kanisa ni chombo cha Mungu duniani. Nimesema hivyo, si ndio? Leo nataka nibadilishe. Nimeenda mbele kidogo. Nimegundua, nimejua vizuri zaidi. Kanisa ni Mungu duniani. Kanisa ni Mungu duniani. Sawa sawa? Okay, unaweza ukabisha. Sasa nauliza swali na mimi. Kwa usawa kabisa. Wangapi wameokoka hapa? Okay. Wangapi wanambeba Yesu ndani yao? Okay. Yesu ni nani? Ni Mungu. Wangapi wana roho wa Mungu ndani yao? Okay. Roho Mtakatifu ni nani kwako? Ni Mungu. Semeni kwa kujiamini, ni Mungu. Anakaa wapi? Anakaa ndani yako.
Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako, wewe ni nani? Sasa tukiungana sisi kama kanisa tunakuwa nini? Sasa shida iko wapi? Ni uelewa tu. Simple arithmetic. Ni uelewa tu. Ndio maana nisikilizeni. Tukiamua kusimama kama Mungu alivyoagiza, tukaliishi neno kama Mungu alivyoagiza, tukampa nafasi Roho Mtakatifu kwa utimilifu wake ndani ya maisha yetu, tukamwamini Mungu kama alivyoagiza, tukatembea kama alivyoagiza, sisi ni kitu cha kutisha. Kwa hiyo namba moja, kujilisha neno. Namba mbili, jambo la pili muhimu sana. Jambo la pili, unapokuwa umejaa neno la Kristo ndani yako, kuna jambo la pili linaibuka. Hili jambo la pili linaitwa sifa. Praise. Why praise? Sababu neno la Kristo likiwa ndani yake, Roho wa Mungu anakuja ndani yako. Anaibua sifa kwa Mungu kutokea ndani yako. Na mara nyingi tunaposema sifa, nyie mnawaza kuimba. Sio mbaya. Sifa ni zaidi ya kuimba. Maisha yako yanampa sifa Kristo. Kwa sababu unapoamka asubuhi na kukutana na mazingira unayokutana nayo yoyote unapoamka asubuhi, maisha yako yanaanza kufanya kazi yenyewe. Nisikize vizuri hapa. Maisha yanaanza kufanya kazi yenyewe. Kwa sababu akili yako na ufahamu wako vinaanza kufanya kazi. Na vyote vinafanya kazi kulingana na vimekutana na nini. Jinsi unavyowaza, unavyoona. Ndio maana watu wengi wakiamka asubuhi wanaanza wakianza wanasema tunasali au tunaomba asubuhi. Na katika maombi yao wengi sana, wengi, sehemu kubwa ya watu, hasa watu wa Kristo wengi wanaanza kumkemea shetani. Hii ninaikataa kwa jina la Yesu. Huwezi kumfanya shetani the first thing in the morning. Unaamka unamuambatanisha shetani na siku yako. Maisha yako yajae sifa kwa Mungu. You wake up in the morning, the first thing you do, Mungu asifiwe. Unaanza kusema wema wa Mungu. Na maisha yako, akili yako iwe na, kwa sababu umejaa neno la Mungu, mtazamo wako ndani unauona ukuu wa Mungu, unauona wema wa Mungu, haijalishi mazingira yoyote. Wengi hapa mmesikia habari za Ayubu, mmesoma habari za Ayubu, si ndio? Katika mazingira yote aliyokuwa nayo Ayubu, hajawahi kuona ubaya. Aliona tu wema wa Mungu. Wala hakuona ubaya wa shetani, aliona wema wa Mungu. Kwa sababu kitu ambacho neno la Mungu linafanya ndani yako ni kwenda kupanda na kuweka picha ya ukuu na uweza na uzuri wa Mungu ndani yako. So ule uzuri na ukuu wa Mungu unapokuwa umeumbika ndani yako, kila kitu unachokiona kinaambatana na wema na ukuu wa Mungu. Kwa muda wote maisha yako yamejaa kumtukuza Mungu. Always you praise him. Muda wote unampa yeye utukufu. Ukipata ajali ukiinuka unasema asante Yesu. So learn to praise him in every situation, in every environment. Jifunze kumtukuza Mungu katika kila mazingira. Linapokutokea jambo lolote sema asante Yesu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Acha habari ya kulalamika, jamani unajua, afu ndio lakini Mungu, lakini Mungu. Mungu anajitokeza baadaye. Maisha yako yaonyeshe Mungu, Mungu every time ni Mungu. Waambie watu unavyosema, unavyoishi, wajue kwamba huyu jamaa anamtukuza Mungu wake muda wote. Kwa kila jambo, hata mabaya, mtukuze Mungu. Lakini muda wote shetani amejiinua, shetani amejiinua. You are not full of the word. Watu ambao hawana neno ndani yao utasikia kila wakati shetani, hey, shetani, shetani. No. Don't rebuke the devil. Huna sababu ya kumkemea shetani. Acha ishi maisha yake na wewe ishi ya kwako. Mbona mnapoteza muda? Usipoteze muda kila wakati shetani anakufunga. Unamfunga sasa hivi, hujamfungulia, unamfunga tena mbele. Sasa nashindwa kuelewa huyu shetani ni yupi na yule ulimfunga ni yupi?
Every time shetani, shetani, shetani. Maisha yako ya kumtukuza Mungu all the time. When you are full of the word, ukiwa umejaa neno, ndani yako zinatoka sifa kwa Mungu muda wote zinatoka sifa. Zinatoka sifa. Inapotokea jambo baya kwenye macho ya watu na kwenye macho yako, yes, ni baya, lakini Mungu ni mwema. Kuna watu wanapenda huruma. Anataka unamhurumie eti pole sana. Mtu amefiwa au amepata janga, umwambie Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Hii haitoshi. Anataka umwambie pole, tuko pamoja. Una na nani? Wapi mko pamoja wapi? Huyu ana shida zake moyoni, wewe uko moyoni mwake. Ya? Tuko pamoja wapi? Eh? Tuko pamoja mpendwa, tuko pamoja wapi? Wapi? Hii ni kudanganyana. Tuko pamoja wapi? Wewe uko kivyako tu. Mateso anayopitia mtu ndani ya moyo wake, mimi ukiniambia tuko pamoja na kushangaa sana. Hivi unajua ninachokipitia mimi? Njoo na faraja nyingine. Ukiniambia Mungu ni mwema, at least God is good. He can do something. Wewe unafanya nini? Sasa ukijisikia moyo umeshuka, moyo mzito, you can't even pray. The only way to get out of that situation ni kusifu. Tafuta kawimbo unapenda, jilazimishe, jilazimishe, mwisho katakolea. Unapata nguvu. Sifu Mungu. Roho wa Mungu anakutia nguvu, unainuka. Nasema na mtu hapa. Usiendekeze kukaa. Mwambie jirani yako uwe mtu wa sifa, sio wa manunguniko. Yeah. Most of the time praise. Muda wote jizoeze kumsifu Mungu. Moyo wako uwe moyo wa sifa mbele za Mungu, sio moyo wa manunguniko, moyo wa unajua manunguniko, kwenye manunguniko kuna matusi. Unatukana Mungu. Na Biblia ni ajabu sana, inasema mshukuru Mungu kwa kila. Hiyo inakomoa sana. Inakomoa sana. Kwa namba ngapi hiyo? Waebrania 2:12 weka hapo. Amesema katikati ya kusanyiko. Kusanyiko it doesn't mean kanisa, hata watu ambao hawajaokoka, mradi ni kusanyiko, unaimba sifa. Watu wote wajue wewe na Mungu wako, sawa sawa? Yeah. Katikati ya kusanyiko. Sababu katikati ya kanisa nikiimba ni mbwembwe tu. Hapa sikia mtu anaimba, nitamshangaza nani? Nitakiwa ushangaze watu. Haleluya. Nasema haleluya. Jambo la pili, jambo la tatu, kuomba katika roho. Andika, sema kuomba katika roho. Sio kuomba tu, andika kuomba katika, praying in the spirit. Jambo la tatu ni kuomba katika roho. Now we have to go kwenye level nyingine. Tutoke kwenye vilevo vya kawaida hivi. Kuomba katika roho. Sio kuomba tu, bali kuomba katika, yes, kuomba katika roho. Kuna mtu ananisikia hapa ndani? Kuna mtu yuko na mimi bado eh? Nao nisikizeni vizuri. Ukiwa ni mtu wa neno, ndio maana nilianza namba moja neno, sawa sawa. Ukiwa ni mtu wa kujilisha neno, umejaa neno, una roho wa Mungu ndani yako. Na roho wa Mungu akiwa ndani, msukumo wa maombi hauhitaji ratiba ya kanisa. You pray every time, all the time. Wewe ni mtu wa maombi, unaomba tu bila kusukumwa. Hata kufunga sio swala la kusukuma. Nakumbuka mara zamani ile nafundisha transformation course peke yangu, mwalimu peke yangu. Nafundisha masomo yote peke yangu. Tunaenda kambi. Tulipokwenda kambini, kuna binti yangu mmoja, yule binti mmoja alikuwa hapa anaitwa Janet Rite. Mnamfahamu? Yule siku hizi mwanasiasa. Hivi anakuja kanisani? Anakuja? Eh? Anakuambia ubunge Tabora? Yuko huko sasa hivi. Kazi ipo. Anaongea. Janet anajua kuongea. Na alikuwa anatumia kuongea kwake kushuhudia watu akiwa na saluni hapa. Kule saluni alikuwa anaongea na alikuwa analeta watu kanisani. Kwa sababu ana uwezo huo, ana kipawa cha kuongea. Sasa Janet akasema, mimi baba naenda kambini lakini kufunga ngumu. Kamuuliza shida ni nini? Nina vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimeanza lini?
Akasema ninavyo muda tu, mimi sichelewi kula. Unajua kuna watu wanajidekeza ili wale haraka haraka. Wanasema wanasingizia vidonda. Hivyo vidonda vikauke kwa jina la Yesu. Usiniambie habari ya vidonda mimi hapa. Mimi nishajua shida ya vidonda. Nimeshajua tatizo la vidonda vya tumbo, nishajua. Na nitawaambia hapa hapa leo. Tukamwambia Janet, twende kambini na ufunge na utapona. Kweli baba? Akasema twende. Hata hajui viliponaje kwa sababu hata njaa kumuuma. Unapokuwa na roho mbaya, unawaza vibaya, unasema watu vibaya, una uchungu, uchungu unaibuka. Uchungu ukiibuka, uliza wanasayansi walioko hapa atakwambia kuna vitu, kuna juices zinaitwa zile enzymes zinamiminika mbaya. Yaani zile zinatokana na mood ulionayo. Ukiwa na furaha zinatoka nzuri. Ukiwa mzuri zinatoka nzuri. Ukiwa na uchungu zinatoka mbaya. Zile mbaya zinaunguza. Unaanza kuungua matumbo ya ndani. Alafu kwa sababu una chuki na watu fulani hutaki kuwaachia, una roho mbaya, unazidi kuungua. Lakini ukijaa neno la Mungu msamaha, ukipita ukiwafurahia, unapona. Yes, unapona. Usilete visingizio hapa. Hakuna ugonjwa unaitwa vidonda vya tumbo. Vidonda vinakuwaje tumboni? Vidonda vinakuwaje tumboni? Kidondo jikwae huku ukucha tukione. Eh? Haleluya. Si mnanielewa? Hata mimi niliwahi kupimwa huko nyuma siku moja, nilikuwa najisikia vibaya, wakasema kuna dalili za vidonda, kidonda tumboni kitatoa usaha. Alafu itakuwaje? Acheni mbwembwe bana. Alafu na watu wanajisifia, unajua nina ulcers. Jamani, huo ni ugonjwa mbaya, ni ugonjwa, ni ujinga. Unajisifia ujinga. Hivi kujisifia kama magonjwa mimi sipendi. Ukome kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuomba katika roho. Yuda 1:20. Yuda 1:20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kuomba katika praying in the Spirit. Jizoeze kuomba katika Roho. Jizoeze kuomba katika Roho. Tamani Roho Mtakatifu ndani yako achukue nafasi, mpe nafasi na uombe katika Roho. Kuna kujijenga, kuna kujengwa unapoomba katika Roho. Kuna kukua unapoomba katika Roho. Kuna kuimarika unapoomba katika Roho. Ndio maana nimesisitiza ile darasa watu muwepo, kwa sababu lazima kama Mkristo ujaze Roho Mtakatifu. Na ngoja nikudokeze kidogo kidogo tu. Ukristo ni Roho wa Mungu ndani ya mtu. That's Christianity. Ni Roho wa Mungu ndani ya mtu au Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ukristo sio kuitwa Yohana, Eliza, Margaret, hamna. Ukristo ni Roho wa Mungu, hata kama unaitwa chakula kibovu, lakini una Roho wa Mungu ndani yako. You are a Christian. Unaitwa Shaban Abdallah. Shaban Abdallah, you have the Spirit of God ndani yako. You are a Christian. Ukristo sio majina. Ukristo ni ile combination ya mwanadamu na Mungu ndani. Kwamba Roho wa Mungu anatawala ndani ya maisha yako, umejaa Roho Mtakatifu, una Roho Mtakatifu ndani. Na ukiwa umejaa neno la Mungu, huwezi kuwa huna Roho Mtakatifu. Then you can pray in the Spirit. Learn to pray in the Spirit. Jizoeze kuomba katika Roho. Inakujenga kuliko mipangilio. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Maombi yote ambayo tunaomba kwamba tuna prayer items ya kwanza, ya pili, ya tatu, hiyo ni mipango yetu. Sio mibaya, lakini huwa haifai sana. Narudia, ni mipango yetu na Mungu anaithamini, anaiweza kuiheshimu kama ni mipango mizuri, lakini haiwezi kufaa sana. Lakini mtu anayeomba katika Roho anafanya vitu vya ajabu kwenye ulimwengu wa Roho ambavyo akili yake haiwezi kuelewa na shetani hawezi kuintervene. Shetani hawezi kuingilia. Ukiomba katika Roho lazima break through, lazima upenye. Ukiomba kwa Kinyakyusa, Kiswahili na lugha zingine, kuna uwezekano wa maombi kukatwa. It depends on the na spiritual level yako na nguvu yako ya kiroho. Kuomba katika Roho.
Na kama hujafika kwenye level ya kuomba katika roho, una kazi kubwa ya kufanya. Mambo mengi sana hayatawezekana kwenye maisha yako. Lazima uombe katika roho. Sema amen. Na kinachonisikitisha, kuna watu mmesoma transformation course na mmemaliza na mmeingia, wengine ni watenda kazi. Hakuna flow ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yenu. Sasa unashinda kuelewa huyu ni mtu wa namna gani? Huyu tunamfanyaje? Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne. Ya nne, shukrani. Thanksgiving. Toa shukrani. Uwe mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani kwa Mungu. No matter what. Jaa shukrani. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Hata kama yale matarajio yako unaona hayajatimia, lakini kumbuka jambo moja la kwanza, amekupa pumzi. Uko hai. Kuwa mtu wa shukrani. Hata kama umelazwa kitandani, unaumwa, so long as unapumua, mshukuru Mungu sana. Ndio maana ukiamka asubuhi, paza sema, mwambie Mungu asante sana. Hata hujui ulikuwa wapi. Unapoamka unajua ulikuwa wapi? Mwambie Mungu asante sana. Mshukuru Mungu. Ni huo ni wema, huo ni uaminifu. Remember, kumbuka kitu kimoja. Mungu ni mwaminifu hata wewe usipokuwa mwaminifu. Mungu hawi mwaminifu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unapoacha kuwa mwaminifu, yeye anadumu kuwa mwaminifu. Kwa hiyo uwe ni mtu wa shukrani. Lakini pia kama umeokoka, shukuru Mungu. Hii ni neema ya ajabu sana. Jambo la mwisho muhimu sana la kukujenga ni ushirika. Ushirika na ndugu. Unakuja kanisani, tunaomba pamoja, tunasema pamoja, tunasifu pamoja, tunajifunza pamoja. You grow, unakuwa. Kuna watu wameaibua tabia ya kijinga siku hizi. Hebu sikilizeni hii kitu cha kijinga kama hiki. Watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Eti mtu anaamua kukaa nyumbani, si pastor nani, kwenye TV. Ana ratiba ya kule ameifuata kwenye TV. Sasa pale ukiwa sebuleni kwa mfano, wakisema simama, unasimama. Unajua unakuwa kama kituko eh? Ni sawa sawa na sinema ikiendelea na wewe uanze kuact kama hiyo sinema. Unakuwa unachekesha walionuna. Sadaka unatoa wapi? Fungu la 10. Unafanyaje? Nyimbo zenyewe wanaimba huzijui. Unakuta mtu yuko hapa Tanzania, babangu wa kiroho si nani, yuko Marekani, si wapi, yuko Nigeria. Hauna akili nzuri. Baba gani wa kiroho hawezi kuja hata kwenye msiba wako. Hata ukiugua hata hajui kama unaumwa. Acheni uongo. Fellowship is very important. Physical fellowship. Mnakutana, mnaongea, mnahusiana, mnaimba pamoja, mna shake hands. Fellowship, una jambo, tunakuja, unakuja. Ushirika, tunajengana. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Usijifananisha na vitu vibovu vibovu. Simama, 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 simama. Damu. Amen. Mungu akubariki. Inua mikono yako miwili. Sema, Roho Mtakatifu, nakataa kukwama. Nakataa kuwa wa kawaida. Mimi si wa kawaida. Kwa sababu Mungu akae ndani yangu sio wa kawaida. Mimi ni sawasawa na yule anayekaa ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninavunja kila kiambaza cha kunizuia kusonga mbele. Navunja kila kizuizi kinachonizuia kuwa yule ambaye Mungu alinikusudia niwe. Kwa jina la Yesu ninaamua kuvuka. Ninaamua kuvuka. Haribu kila aina ya kiambaza ambacho kinakuzuia kuwa yule ambaye ulikusudia kuwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, mimi ni yule ambaye nimekusudia kuwa, wala sio yule ninayedhania kuwa. Mimi ni yule ambaye nimekusudia kuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, yes, yes. Sema, Kristo Yesu alifanya kazi pale msalabani kwa ajili yangu. Kristo Yesu alichukua udhaifu wangu, alichukua magonjwa yangu, Akaniponya na mauti, akanitoa kwenye mateso, akanilipia deni. Hivyo mimi ni huru kwa jina la Yesu. Hakuna mauti ndani yangu. Kwa jina la Yesu hakuna magonjwa. Kwa jina la Yesu sina udhaifu. Kwa jina la Yesu hakuna mateso. Kwa jina la Yesu ninaishi maisha ya ukimilifu, maisha ya utele kwa jina la Yesu. Sema hayo maneno, sema hayo maneno, kiri na useme. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nasema ubarikiwe.